Kisa hiki cha kustaajabisha acha kiwe kama funzo kwa baadhi yetu ambao tunakurupuka tu na kuingia kwenye mambo hata kabla ya kuchunguza kwa kina. Kumetokea kizaazaa baina ya bwana harusi na bibi harusi ambao walikuwa wanafunga ndoa ya maisha, walikuwa wanafunga pingu ya maisha. Ikatokea ya kwamba wakati wamebadilishana kauli za kuwa pamoja na kwenye shida na raha, washikane koo kila sehemu, hata kama ni changamoto, wapitie pamoja, kwenye magumu wawe pamoja. Bibi harusi alikuwa ameambia bwana harusi ya kwamba ana mtoto mmoja kwao nyumbani. Ila sasa kukatokea makosa baada ya bibi harusi kumwambia sasa ukweli, kumbe alikuwa anamdanganya ya kwamba ana mtoto mmoja kipindi ambacho kuna watoto sita. Baadaye bi harusi alikuja akamwambia kwamba mimi ukweli ni kwamba nina watoto sita wala si mmoja. Hapo ndio kulitokea kizaazaa. Bwana harusi akamwambia bibi harusi ya kwamba kama una watoto sita na umekuwa ukiniambia ya kwamba una mmoja, basi ni kama kwenye maisha yetu ambayo tunaenda kuishi utakuwa unanidanganya milele. Kwa hivyo mimi na wewe imefika kikomo. Kwa hivyo ndio bibi harusi akapandwa na mori, akaanza kumshika shati bwana harusi. Kizaazaa hicho kikaendelea, kuna kwamba wanaangushana chini, wanapigana kwa haya mambo ambayo yalikuwa yametokea kwa udanganyifu ambao ulikuwa baina yao bila kuambiana ukweli. Kwa hivyo ni kizaazaa ambacho kimestaajabisha wengi, watu kupigana baada ya kufunga ndoa ama kufanya harusi kanisani. Kisa ambacho kimetokea jana alafu kimestaajabisha wengi, nikaona ya kwamba wacha nikufahamishe ndio ujue kile ambacho unastahili kufanya. Funzo ambalo tunalipata kutoka kisa hiki ni kwamba kabla ya kufanya kitu, chunguza vizuri, chunguza kwa kina ndio uamue kabla ya uchunguzi wako. Mimi naitwa Maskini Msomi.